Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, Mama Dylan, Mama Fantasy, akiwa zake kwa Arusha anaenjoy maisha kama kawaida. Watu walikuwa wanajiuliza Hamisa kaenda wapi? Mbona alikuwa anaonekana yupo na watoto wake, alikuwa anaonekana yuko hivi na hivi na hivi. Sasa watu wakataka kujua kwamba Hamisa ameenda wapi? Hamisa yuko wapi? Hamisa ameenda Zanzibar, wengine wakasema labda atakuwa ameenda mikoani huko, lakini of course yuko mkoani kwa Arusha, ameenda kula bata kupumzika, pesa ipo, vitu kama vile unajua. Sasa Hamisa kupitia ukurasa wake wa Instagram bana aliweza kuposti video ambayo nadhani siku ya jana tuweza kuwaletea, ikimuonyesha na lingalinga, mtoto anacheza, shape kama rote lipo, rangi ipo, mwanamke akabarikiwa na kila kitu. Na sivyo Hamisa Mobetto bana kashafikisha followers milioni 9. Yaani sasa hivi ni mtu wa tatu kwa mastaa ambao wana followers wengi. Wa kwanza akiwa ni Diamond Platnumz akiwa na milioni 13.9, alafu wa pili akiwa ni Wema Sepetu akiwa na milioni 9.3, alafu tunampata Hamisa Mobetto pia akiwa na milioni 9. Yuko vizuri sana ise, ni hatari mno, sio poa. Maana speed alionao ni ya hatari sana kikweli. Sasa Hamisa, bado tuangalie kwanza video ambayo kaiposti hapo tuone watu wanasema nini baada ya kupost hiyo video. Kapita kuangalia video. Huyu akaja Hamisa akasema kwamba enjoying Arusha, nawapenda sana, nikienjoy maisha nikiwa zangu Arusha huku, ninawapenda sana. Huyu hapa akaja sema kwamba my girl, nakupenda sana I say you're so cute. Huyu akasema kwamba you're so cute mrembo. Hamisa akasema kwamba looking who is talking. So kwamba baby girl, your hair jamani ni moto. Hamisa akamwambia kwamba my baby this is braids. Huyu akasema kwamba tembelea sasa, okay, matangazo. Akasema kwamba Limisa ni vizuri jamani, Hamisa ni mzuri wewe, umebarikiwa sana ise, mwanamke mzuri kama nini, una kila sifa, umetimia na unavutia kila sehemu. Wasemela wewe ni wa moto sana. Wasema kwamba jamani huyu mwanamke ni mzuri hatari mno. Wasema kwamba yani huu mwaka naomba nikuoe Hamisa Mobetto, huu mwaka naomba nikuoe, ya ukiweza ukitimiza, ukifika malengo. Unajua mtu kama una shida na kumwoa Hamisa inabidi uende moja kwa moja kwa wazazi, maana utoke moja kwa moja kwako uende mpaka kwa mama Mobetto, aongea nao. Hamisa ataitwa yeye kwamba ise kuna mtu mmoja anataka kukuchumbia. Yeye akilizia, akiona kweli sifa unazo nini, mnaweza mkaoana, ni issue nyepesi. Lakini ukisema kwamba ukitaka huruma kupitia Hamisa Mobetto kwa Instagram hautopata. Huyu anasema kwamba hivi kati ya kumsomesha mwanamke na kujenga ukweni kipi ni bora? Anauliza swali kwamba kati ya kumsomesha mwanamke na kujenga ukweni kipi ni bora? Wewe kwamba kajenge ukweni ili siku wakikuzingua unaenda kubomoa, unabeba mabati yako, unaenda kuuza scraper, ndo hivyo tu. Wewe kwamba jenga ukweni, mbona wataishi wao. Unasema kwamba Mungu anaumba, Mungu anachora. Aisee, we mwanamke ni mzuri, we mwanamke ni mzuri sana Hamisa. Wewe unasema kwamba shemeji yako kafiwa, cha kusikitisha, shemeji yako kafiwa, acha kutikisa mawowowo yako hayo, okay? Shemeji yake ambaye ni nani, Don Fumbwe. Unasema kwamba Mobetto, we love you so much. Unasema kwamba enjoy kipenzi changu, enjoy kipenzi chetu. Unasema kwamba very nice. Unasema kwamba Mobetto, unasema kwamba unyama sana ise. Kwanza vile amejibeba huyu mwanamke ni mzuri jamani, Madam Hero ni wewe. Unasema kwamba Kichuna, mashallah, uko vizuri sana wewe mwanamke, uko vizuri sana. Unasema kwamba so so beautiful, my young mother. Unasema kwamba wewe ni mcute, wewe ni mzuri. Anasema that's my wife. Unasema mwanaume acheni, okay. Unasema kwamba Anasemaje huyu kwamba Hamisa wewe kwani ulizaliwa siku gani jamani? Mbona ni mzuri hivi, una sifa zote za uzuri. Wanasema kwamba you are very very beautiful. Wanasema kwamba Likiloze anaishi pazuri jamani. Tukubali tukatae, Likiloze anaishi pazuri jamani, huyu mwanamke ni mzuri tena sana. Wanasema kwamba Hamisa, huo mshono huku mtaani watakoma sana na miguu yao yenye mabakabaka. Wewe ni mzuri sana mwanamke, wewe ni kazuri pia. Wanasema naitwa Lilian Harris Msengi, nina umri wa miaka 25. Nipo China natafuta partner watano wa kufanya nao biashara, wawe jinsia yoyote, pia mpenzi wa kuwa naye katika. Okay, huyu unaona anatafuta tu namna ya kupata followers, anaamua kutumia njia ya kufanya biashara. Huyu anasema kwamba tuache kwanza, tupo bize na nchi yetu, tuna matatizo mengi sana kwenye taifa letu. Hamisa, tupumzishe kidogo mama. Wasema dada na mimi natamani kupata penzi lako jamani, kwani kukupata wewe shingapi? Nyinyi ndogo mnatukana kwa sababu unajua ukimwambia mtu kwamba kukupata wewe ni shingapi ni sana yule aliyemfuata DM Tanasha Donna Oketch akamwambia kwamba Tanasha Donna Oketch, kuwa na wewe ni shingapi? Tanasha akamjibu vibaya sana kwa sababu Tanasha alisema yeye hajiuzi. Alafu nakuja kumuuliza kuwa na wewe ni shingapi? Kwa maana yake unakuwa vile unamfananisha ni mtu ambaye anafanya biashara ya kuuza mwili wake. Unasema kwamba go girl, unasema kwamba pendeza sana, pretest. Unasema cute baby, unasema wanao ni wazuri jamani, uko vizuri pia. Unasema jamani natamani nikuone wewe mwanamke live, ila basi tu. Unasema kwamba beautiful, unasema gari ni Melia. Melia anasema kwamba uko wapi rafiki yangu, mbona umekuja kimya kimya na hujanipa taarifa? Huyu anasema kwamba Hamisa natamani nikuone na kupenda sana, mimi shabiki yako. Wanasema kwamba hey Hamisa, happy new year, you're so beautiful my darling. Wanasema kwamba so beautiful but your flowers soon they will start waiting. Wanasema kwamba Mitha wetu wewe hot baby girl, tunakupenda sana sisi ni mashabiki zako kutoka 254 nchini Kenya. Wanasema kwamba dada na mimi natamani kupata penzi lako jamani. Wanasema kwamba Mama Likiloze na wanae. Wanasema kwamba killers with those sex legs jamani, mwanamke ni mzuri huyu. Wanasema followers milioni 9 na hauling mai wangu. That's what's up. Nasema kwamba Msobeto enjoy my baby, alafu enjoy tena kama life iko good, why not jamani. Nasema kwamba anachokupendea Hamisa, unajua kuvalisha watoto wako vizuri, wanapendeza. Wewe ni kweli ni mtu wa fashion, ndio maana watoto wako wanapendeza sana. Wasema kwamba katoto kazuri chenyewe, watoto wazuri wa moto. Wasema kwamba no makeup and still you are looking so wow. Wasema kwamba mbona aka video hakachoshi hata kukaangalia jamani. Hamisa ni mzuri wewe mwanamke. Wasema kwamba enjoy yourself mami, we love you so much. Wasema kwamba bora wewe upo huko na unakula life, sisi huku tuko Kapela Naum tunasubiri tuonye Kapela Naum tunasubiri tuonyeshe mke wa Yesu. Da jamani. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.